Tomic Simbeye, karibu.
Okay, sawa. Mimi huwa ninasimama katika ustawi wa watu kuhakikisha kwamba ustawi wa watu unakuwa. Kama nilivyozungumza hapo awali kwamba kuna vigezo ambavyo vipo ili mtu aweze kutoa hiyo damu. Lishe pia ni kitu muhimu sana kwa sababu damu ikishachukuliwa haiendi moja kwa moja tu ikatunzwa mtu aanze kuitumia. Inapelekwa mkoani ili waweze kuipima. Baada ya hapo ndo itarudi ianze kutumika. Sasa mtu kuanzia kilo 50 anakuwa na uwezo wa kuchangia damu, lakini chini ya hapo anakuwa hana ule uwezo wa kuchangia damu kwa sababu kuna complication ambazo zinaweza zikatokea. Lakini pia mtu asiwe mgonjwa, aidha anaumwa kisukari, anaumwa shinikizo la damu na magonjwa mengine kadha wa kadha. Kwa hiyo hiyo inaweza ikaleta shida. Kuhakikisha mtu ana afya ambayo ni njema, kuhakikisha mtu ana kilo 50 na kuendelea. Kwa hiyo hivyo ni moja ya vigezo ambavyo lazima na huwa tunazingatia sana. Tumetembea mashuleni, tumetembea sehemu mbalimbali. Tunaanza kwanza kwa kuwapima, lakini pia huyo mtu asiwe ana maambukizi yoyote ya virusi vya ukimwi, kwa sababu wengi huwa wanajiuliza. Lakini pia kitu kingine kwa wanawake, basi asiwe katika zile siku, katika mzunguko wa siku, yani hedhi, asiwe kwenye hedhi, haruhusiwi kuchangia pale, kwa sababu tatizo lolote linaweza likamkuta. Kwa hiyo huwa tunazingatia vitu muhimu sana, tunazingatia hayo mambo yote kuhakikisha basi yule anayechangia damu naye anakuwa salama.